Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi fundi manyumba
Yep. B level bin Talam.
Wanamwita baba na malevo yake bwana. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba huyu mwamba alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kuingiza matatizoni Wasafi Media.
Okay. Yeah.
Kwa sababu moja kati ya maneno yake ambayo aliweza kuyaongea kipindi anafanyiwa interview pale The Switch kwenye Wasafi Media ndiyo yaliyopelekea mpaka hiki kituo bwana kiweze kufungiwa.
Okay.
Lakini kama jana ambavyo tulikuwa tunasema kwamba maybe kuna matatizo mengine kwa sababu Baba Levo alihusika kwenye The Switch lakini unaambiwa Mashamsham pamoja na The Switch walifungiwa.
Kipindi kimoja.
Kwa maana yake hata kwenye Mashamsham pia kuna matatizo yao kule.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kosa kubwa ambalo lilikuwa limenotiwa ni la Baba Levo, na ukizingatia tena Baba Levo ndo amepata pale kazi, kwa hiyo kuna watu wengi ambao kidogo roho zao zimeuma,
Zimewaandama saa wabidi muandame.
imebidi wamuandame kwa sababu roho inauma kumuona mtu tu mropokaji ropokaji mwongeaji ongeaji tu amepata kazi.
Okay. Okay.
Lakini unaambiwa katika fani ya utangazaji kila mmoja ni mtangazaji endapo ata be trained, au sio? Ya, na Baba Levo unajua tena kwenye kile kipindi chake hata ukiangalia jinsi gani ambavyo anakiendesha una fly, una enjoy.
Okay. Unajua kitu ambacho hajui kwanza, Baba Levo alikuwaga na kipindi Millard Ayo. Yaani kipindi siku za nyuma sana alikuwaga na yani Millard Ayo kipindi yani alikuwaga ndo ameanza, yani ndo amekuwa kabisa.
Okay?
Baba Levo alikuwa na kipindi cha utani. Yaani kwa ikifika Millard Ayo Baba Levo alikuwa anasimama na yani kama anakuwa na kipindi chake kile cha utani cha kuchekesha, kuongelea wasanii nini nini vitu kama vile.
Okay. Kitambo sana.
Kitambo sana. Kwa Baba Levo ndo maana hata Chibu alimuona.
Kwa hiyo fani anaiweza.
Anaiweza lakini ya uchekeshaji.
Lakini ya uchekeshaji, yani hata ukiangalia kwenye kile kipindi chake cha mgahawa
Yeah. Yeah. Ni kama vile anachekesha fulani hivi.
ni kuchekesha, yani sio kama ni kama vile ni kwamba anachekesha, ni kwa ajili ya kuchekesha.
Kwa ajili.
Unajua sasa hivi watu wanataka burudani.
Yeah.
Watu sasa hivi wanataka mtu kuenjoy.
Okay.
Yani mtu anapoingia labda kwenye hizi channel media na nini acheki afurahi, yani aburudike, angalie kuna hiki na hiki kinaendelea, anafurahi, yani unajua zile.
Yeah. Kweli. Okay.
So kwa kweli kutokana na hizo tuhuma sasa watu wengi kuwa wamemtupia Baba Levo, kulikuwa na kauli mbiu ambayo toka juzi inasambaa sana mitandaoni kwamba kesho tunafungasha virago.
Tunafungasha.
Kesho tunafungasha virago, kesho tunaondoka.
Yeah.
Unaona? So hadi Diamond Platnumz aliweza kuiposti na kusema kwamba jamani, mnaenda wapi wakati zimebakia tu siku 6.
Sita, okay.
Na jana pia tulikuwa tunaona kuna basi ambalo lilikuwa limebeba wale wafanyakazi wote wa Wasafi Media na wanaondoka.
Na wanaondoka.
Kwa wanaulizwa mnaenda wapi? Anasema jamani, si hatujui.
Hatujui.
Mnaenda wapi? Hatujui jamani, sisi tunafuata, tunatii sheria bila shuruti.
Bila shuruti, okay.
Unaona? So walipofika kule Baba Levo, walipofika kule walipokuwa wanaelekea, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye Wasafi Village.
Yeah. Okay.
Sehemu moja inaitwa Wasafi Village.
Village.
Ni sehemu ambayo ni kambi Wasafi, wote wameenda kule, watangazaji wote wa Wasafi wameenda kufanya vikao, kubi trendy, kufundishwa kwamba bwana tunatakiwa tufanye hivi na hivi, kushauriana mambo mbalimbali, yani kujifua zaidi.
Okay. Mambo yote.
Sasa Diamond Platnumz ambaye ni CEO au mkurugenzi wa pale WCB Wasafi ni alikuwepo pale. So Baba Levo akaamua kuchukua hiyo nafasi kwa ajili ya kutumia kuomba msamaha.
Okay.
Kwanza akapewa maiki na akaomba msamaha kwa unyenyekevu sana.
Okay.
Anasema kwamba ni kweli yeye ndo amesababisha.
Okay.
Ukiangalia tuhuma nyingi mashabiki wanamtupia yeye.
Yeye mwenyewe.
Lakini yote na yote Baba Levo anakuambia kwamba kujikwaa sio kuanguka.
Okay.
Na kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndo kosa.
Kurudia kosa ndo kosa.
Kwa aliomba radhi kwanza kwa wafanyakazi wenzake kwa sababu maybe kwa namna moja au nyingine yeye amekuwa ni chanzo cha wao mpaka kuja kufungiwa.
Okay.
Lakini vile vile Baba Levo anasema kwamba TCRA wasije wakaanza kupekua interview mbalimbali za kule nyuma za kwake, kwa sababu anadai kwamba watapata mengine makubwa zaidi.
Okay. Za kwake.
Kwa hiyo anawaomba TCRA wasifanye hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo yatakuwa ni mengine. Kwa hiyo maana yake anadai kwamba kipindi hicho alikuwa bado ni mtoto, na sasa hivi Baba Levo anasema kwamba ameshakuwa, ameshajitambua.
Of course.
Kwa hiyo maana yake waanze upya.
Okay.
Waanze upya kama Baba Levo mchekeshaji, Baba Levo mtangazaji, Baba Levo msanii na Baba Levo kiongozi, diwani kule kwao kule.
Okay. Sawa sawa sawa.
Na aliomba hivyo, aliomba msamaha huo mbele ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Mbele ya Diamond Platnumz, na unaambiwa kwamba msamaha wake ulipita. Na Diamond bila kupingwa.
Bila kupingwa.
Na Diamond anakuambia kwamba mara ya kwanza kipindi wamefika pale katika kikao cha kwanza kabisa, walizani kwamba Diamond Platnumz atakuja amefula.
Okay. Atatoa tamko moja baya sana.
Yani atakuja amechukizwa hatari, atakuja amejaa.
Okay.
Lakini unaambiwa Diamond Platnumz alikuja kama mtu fulani ambaye ni mzima sana. Yani mtu fulani ambaye umri wake umeenda, yake imeenda, kwamba ameshakutana na mambo mengi sana.
Okay. Changamoto nyingi zaidi na zaidi.
Yani akaja yuko fresh, humble, vizuri mno.
Okay.
Akafika wakaanza kikao vizuri mno bila kuwa nini, kuwa sijui kuwatukana, kutoa matamko mabaya nini, hapana, kwa sababu anajua kwamba ni sehemu ya kazi.
Okay. Ya kazi kuteleza sio kuanguka.
Unajua hata anafanya kazi, anakumbana na vitu mbalimbali ambavyo vinamfanya arudi nyuma au asonge mbele.
Yeah, sure. Okay.
Anaweza akasonga mbele, mwisho wa siku akajikwaa, akaona hapa nimejikwaa kweli, akaanza upya. Kwa hiyo maana yake kwenye kazi yoyote ile lazima kuna time inafika, mtu unajikwaa.
Okay. Kweli.
Sio siku zote wewe unatembeaga tu umenyoka, hapana. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wamekifanya, lakini vile vile tunatumaini sasa wakitoka huko Baba Levo atakuja amebadilika zaidi.
Okay. Ya sana, kwa sababu unajua mtu umeshafundishwa, umeshaelekezwa, na yeye asivyo atakuwa na kile anachokiongea atakuwa makini zaidi, kwa sababu kama ameweza kuwasababishia wenzake wamekaa siku 7, wiki moja bila kufanya kazi, kwa maana yake inayofuata sasa atakuwa mstaarabu sana, atakuwa anafanya kitu kwa weledi zaidi na kwa ubora, ila sio tena kaingiza kwenye matatizo, labda tena atokee mtu mwingine, ila sio yeye. Mimi na mimi nataka kujifunza
Ndio maana yake akina Juma Lokole inabidi wawe makini sasa.
na wao pia na wenyewe waangalie, kwa sababu mashamshamu hatujui nani aliyesababisha. Hatujui ni nani aliyesababisha, alafu ni kipindi cha kina Juma Lokole.
Labda Juma Lokole ndo alivuruga kule.
Huenda naye anaongea sana kama Baba Levo, unajikuta unajisahau tu kidogo. Mtu anaanza kupitia, wanapitia hapa ameongea hiki na hiki, hiki ameongea, hapo mwisho wa siku bani inahusika, umeona inakuwa sio poa. Kwa hiyo sasa nahisi watakuwa wamejifunza, watarudi kwa upya sasa kufanya kazi wa haya maneno tena yasiwepo, na Baba Levo asiwe atakuwa na furaha, kwa sababu unajua ukishasamehewa kidogo una feel happy.
Unaambiwa kwamba Baba Levo siku ile ambako alipata taarifa kwenye grupu lao la WhatsApp la mgahawa.
La Okay.
Kwenye grupu lao la WhatsApp la mgahawa. Unaambiwa kwamba aliambiwa kwamba bwana, kipindi cha The Switch kimekula bani.
Okay.
Kimekula bani, akasema akina Liliomi huko atakuwa amevuruga wenyewe huko. Mimi sielewi. Akaambiwa pia na Mashamshamu kimekula bwani, kimepigwa bani pia.
Kimepigwa bani.
Tena bwana unaambiwa yani ile imesababisha Wasafi na nili yote kusimamishwa bwana, Wasafi Media yote kusimamishwa. Anakuja kurudi hivi anashangaa kwamba yeye bwana maneno yake ndio aliyosababisha bwana.
Kashtuka.
Kashtuka akasema aisee, kumbe mimi ndo nimesababisha tena. Anasema kwamba alikosa raha siku nzima.
Of course lazima, afu unafungia media, yani media kama ile umesababisha ifungiwe, afu wewe lazima uishiwe lawa, lazima uishiwe upepo.
Alikosa raha siku nzima. Kwamba sasa bosi atanionaje?
Utanifikiriaje?
Ndo kwanza mgeni kwenye kazi, atanionaje? Lakini ndo hivyo, yote na yote yameshapita na sasa hivi wamejipanga upya kutuletea vitu vipya kabisa ambavyo tulikuwa maybe kwa namna moja au nyingine tulikuwa tujavipataga kutoka kwao.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.